Yes, of course, mimi naitwa Ali, karibu kwa mahojiano yangu na CEO wa kampuni ya HB Promotion ambayo inajihusisha na uandaaji wa mapambano. Tunafahamu tarehe 30 pale mkoani Mwanza palinoga, tuliona vitasa vikipigwa pale, Mwamba Fadhili Magiya akiibuka na ushindi dhidi ya Mfilipino. Sasa tunaambiwa nizamu ya Dar es Salaam baada ya watu kula sangara, kula sato. Sasa tunakuja kwenye jiji letu la Dar es Salaam. Kuna nini anataka kutuambia, tusikilize kutoka kwake, lakini pia tutazungumza naye atueleze namna ambavyo mapokezi yamekuwaje, lakini msimu huu kwa maana ya pambano linalofuata, nini ambacho Watanzania ama wana Dar es Salaam wapenda ngumi wakitegemee. Kiongozi, uko vizuri?
Salama, habari za siku?
Salama, tukwema?
Kwema kwema, jembe ni jembe.
Naona utalii ulinoga na ngumi zilinoga.
Kwa kiwango kikubwa malengo yetu yalifikiwa, yamekamilika. Kwa kila kitu kilienda sawa kabisa. Tumeenda Kayanga Karagwe tukafanya fighting pale ambayo ilionekana kama ni exhibition, lakini ilikuwa ni fight ambayo ilikuwa ni strong. Palikuwa na bout 8. Juma nani yule wa Juma Misumali yule wa Morogoro ndo alikuwa main bout. Tukatoka pale boxers wengine wakaenda Burigi Chato, wote sio wengine, wote wale waliopigana pale na wale ambao walikuwa watarajiwa pamoja na ile main card kutoka Philippines, Mr. Rose Lozia na kocha wake Canero Milanda. Kwa hiyo ilifana kwa kweli kwa kiwango kikubwa sana.
Mapokezi ya mkoani Mwanza yalikuwaje baada ya kuwapelekea bauti kali ya Mtanzania Fadhili Magiya akiwa anapigana na Mfilipino?
Mapokezi yalikuwa mazuri, japo siku ile palikuwa na shida, palikuwa na mwingiliano wa michezo, palikuwa na mechi ya Yanga siku ile, lakini mapokezi kwa ujumla wake yalikuwa ni mazuri. Tunawashukuru wana Mwanza na siku nyingine tutawapelekea tena fight, lakini kama tulivyosema, HB SADC Road to Boxing ni kama tamasha na linazunguka Tanzania nzima. Kwa hiyo kama tulivyoahidi pale wakati tunaenda Mwanza, tumeanza Bukoba, tumeenda mbuga za wanyama pale, tumetoka mbuga za wanyama tumekuja Mwanza, sasa tuko Dar es Salaam tarehe 28.
Kwa namna ulivyoandalia watu wa Mwanza, kuna deni lolote unahisi wana Mwanza na kudai kwa bauti zilizoenda pa?
Na wadai, mimi ndo nawadai.
Wao kudai.
Wao hawanidai.
Kwa nini?
Kwa sababu nilichowaahidi na nilichokiandaa kilikamilika kwa 100%. Kwa hiyo nawadai kwa sababu sasa wao ndo itabidi sasa waombe kuja kunilipa fadhila kwa kile nilichowapelekea, kwa sababu fight niliyopeleka pale kwanza tulienda kwa ajili ya kulipa kisasi kwa watu kwa familia ya Masumbwi, kwamba tulipeleka fight kubwa kutoka Philippines baada ya fight ile ya Twaha kuwanyong'onyesha. Kwa hiyo tulisema no, sio Tanzania, sio watu wa kushindwa, tutaleta mwingine alafu tutakuja kuwaonyesha kwamba je, Watanzania, bondia wa Tanzania wakoje. Lengo kubwa ni kuonyesha kwamba kwa upande wa boxing Tanzania sisi tuko vizuri sana. Ni ile tu hatuja, kwa sababu tuna kitu hatuoni thamani yake zaidi. Na ni pamoja na hilo napenda kutoa rai kwa serikali kwamba kwenye huu mchezo wauangalie sana. Mfano mzuri ni kwamba timu ya taifa, timu ya mpira ili ilete sifa inabidi uwagaramie watu zaidi ya 35 40. Lakini ukimgaramia bondia mmoja analeta sifa kwa nchi nzima. Kwa hiyo ni mchezo ambao unatangaza nchi kwa urahisi, kwa gharama nafuu kuliko michezo mingine yote. Mpira, riadha, boxing na riadha ni sehemu ambayo ni dhahabu iliyojificha kwa upande wa michezo. Kwa hiyo rai yangu kubwa ni hiyo kwa mwana Mwanza, wametosheka na sisi. Tulichowafanyia, walichotufanyia katika ukumbi wa Rock City Mall, wameridhika na uhakika. Kwa sababu bout kwanza zilikuwa ni nyingi. Ushaona watu wanapigana, watu wanatoka pale wanaenda kunywa chai wanarudi nyumbani. Zilikuwa ni nyingi. Tulitaka tuonyeshe sasa mtaridhika, na zote zilikuwa ni kali. Ilikuwa kila inayotoka nzuri kuliko nyingine. Ukumbuke sio ile ya Magiya tu, tulipeleka dabi ya Tanzania kwa upande wa wanawake. Egin Kayange na Stumai Muki hawajawahi kupigana wale, na ndio dabi ya Tanzania 1 Tanzania 2, lakini tuliwapelekea pale. Kwa upande wetu sisi hatuna deni, wao tunawadai.
Dar es Salaam, wana Dar es Salaam wana deni kubwa sana na mchezo wa masumbwi. Tarehe 29 walitegemea kuona masumbwi, bahati mbaya hawajapata kile ambacho walikuwa wakihitaji. Ni mwezi mnarejea tena Dar es Salaam tarehe 28. Ukiongeza moja tu inakuwa tarehe 29 ambao watakumbuka kumbukumbu ambayo iliyotokea. Unawaahidi nini wana Dar es Salaam HB Mnakuja kuandaa pambano lenu hapa tarehe 29, tarehe 28. Una nini wana Dar es Salaam na unawaambia nini cha kuwafuta machozi? Watu walinunua tiketi lakini wakakasirika kuja uwanjani, wengine walitamani kuja hawakuja, ni kama wameingiwa kinyongo na mchezo wa ngumi kwa kile ambacho kimetokea kwa upande wa Dar es Salaam.
HB Boxing Sadek sisi ni dasta kufuta vumbi zote ambazo zipo kwenye eneo la tasnia ya bondia ya boxing. Kinachofanyika tarehe 28 sidhani kama kesho kufanyika Tanzania. Main bout tatu kwa pamoja au nne, yani wao wenyewe mpaka leo sisi huwezi amini. Ni kitu cha ajabu na nasikitika kusema hivi, hatujachagua main bout ni ipi kwa sababu zote zina nguvu sawa. Kuna Ibra Class na bondia namba 2 kutoka China watakutana hapa. Bongani Mahlangu na Fadhili Majiha. Bongani Mahlangu ni bondia namba 1 South Africa, ana nyota 3.5. Fadhili Majiha bondia namba 1 Tanzania ana nyota 3. Watakutana pale. Wewe mwenyewe utaniambia tu nani main bout. Atakuja Pakmani Nasibu Ramadhani atakutana na Zoisa yule wa kule Afrika Kusini na wao vile vile. Atakuja Stumai Muki atakutana na bondia India. Sasa wewe mwenyewe utashindwa kuelewa kwamba ni bout ni ipi ambayo ni main. Kwa hiyo kinachotokea ni disaster, sisi tunaita disaster, kwamba uringi utatikisika, utachezewa, kila kitakachotokea, kile ambacho kilikuwa hakijawahi kufanyika katika boxing Tanzania kinaenda kuonekana tarehe 28. Kuna bout ambazo zote ni za kushiba. Wale wenye midadi kama watasimama hawatokaa, watakaoamua kukaa labda wana matatizo hawatosimama. Kwa hiyo siku hiyo ni siku ambayo ni mpya, atakayekosa atashindwa cha kuhadithia baadaye. Kwa hiyo mimi binafsi ni muandaji pamoja na mwenzangu Hamisi, lakini naona nafanya kitu ambacho mwenyewe sikuwahi kukifikiria. Tunafanya kitu ambacho HB hatukuwahi kukifikiria kukifanya. Ulingi utatikisika kwa kiwango cha juu kwa sababu bout tatu kwa pamoja ambazo ni kama main bout zitaonekana pale.
Kwa hivi karibuni hatujawahi kuona pambano ambalo lina mabauti 4 zote za mabondia wakubwa. Mara nyingi ni bauti 2 ama bauti 1. Kipi ambacho mlikiona mkasema tunataka sasa tumpandishe kwenye ringi moja Nasibu Ramadhani, Ibrahim Classic, Stumai Muki, Fadhili Majiha?
Sisi tulivyokuwa nje ya mchezo, kwa sababu tulikwambia sio mchezo tunafanya kama passion, biashara itakuja baadaye. Tulikuwa tunajaribu kufikiria kwa nini hapa isingekuwa hivi. Tukasema no, sio kufikiria tu, hebu tulete katika vitendo. Kwa vile ambavyo tulivyotaka iwe, tumejaribu kuact iwe. Na yote ni kuleta burudani, kuona kwamba mtu siku hiyo ni siku ya mtoko. Yaani ukitoka na familia, unatoka unajua kabisa unaenda kutumia kile kihalali kwa uhalali kwa kile ambacho wewe umekitoa. Ndicho tulichokiona sisi. Kwa hiyo tumekataa kuweka kwamba kuna ndizi zitatangulia alafu itakuja carrot itakuja, no. Kama ni mihogo, mihogo non stop. Kwa hiyo siku hiyo itakuwa ni siku ya sherehe kwa upande wa boxing. Na nadhani hata kama wewe mwenyewe umekuwa ni mshabiki mzuri sana, hii kitu hujawahi kukiona inatokea. Kwa hiyo watu wajiandae kwa hili. Na sisi tumefanya hivi kwa sababu tulisema tunajifundisha kutoka kwa promoters wenzetu. Alafu tutakuja kuongeza kile tunachokifikiria. Tumejaribu kuleta innovation. That's why unaona tumekuja kwenye utalii, tumekuja kwenye upande huu na kuongeza ajira. Kwa hiyo tunatengeneza kile ambacho hakijawahi kutokea ili tuende mbele tusirudi nyuma. Hicho ndicho kilichotuvutia sasa.
Mahlangu ameshakuja Tanzania na akashafanya balaa. Na tunamjua mziki wake, sio bondia ambaye labda tukaingia Google tumtafute, ni bondia ambaye tunamfahamu. Kulikuwa na ugumu wa namna gani kumleta Mahlangu tena?
Ilikuwa ni ngumu. Ilikuwa ni ngumu. Kwanza alitaka apigane na bondia ambaye ana renki nzuri, lakini hata gharama zake ziko juu, sio vizuri kutaja mshahara wa mtu. Lakini kwa sababu anajua mabondia wa Tanzania ni washindani. Ugumu zaidi tulikuwa tunautegemea sio kwa Mahlangu kiasi hicho, ugumu tulikuwa tunautegemea kwa opponent kutoka Tanzania. Wanajua wanaenda kukutana na mtu ambaye yuko strong, mtu ana nyota 3.5, ni mtu ambaye siku zote kupiga. Juzi tu tarehe 30 siku wakati bahati nzuri ambacho kama hujajua, wakati Majiha anapigana na Mfilipino na yeye siku alikuwa anapigana na Afrika Kusini. Siku moja tarehe moja. Kwa hiyo yeye alishinda kwa knockout round ya pili ya round. Alishinda huku Majiha akashinda kwa pointi round ya 12, alimaliza zote round zile. Kwa hiyo hawa watu wote wanajuana, yani wanajua wanaenda kufanya nini na wanatamaniana sana. Nilikuwa naongea na Fadhili Majiha akasema nyota zangu brother, mimi sikupachikwa eti kwamba nimekamata mwizi, nyota zangu nimezipigania. Kwa hiyo huyu namtaka, yule naye asema anamtaka. Kwa hiyo haikuwa ngumu sana, ngumu ilikuwa ni kwa ajili ya Tanzania. Ndio maana Majiha akakubali tu kwa sababu yule ni mpambanaji. Kwa tunaenda kuona moto ambao unaenda kuwaka.
Ibrahim Classic. Yes. Mara mwisho kupigana Kwa hapa kwetu Dar es Salaam alipigana Saidi Chino. Baada ya hapo hatukumuona tena, tukamuona katika uzinduzi wa Zanzibar. Unamrejesha tena sababu Zanzibar watu ilikuwa ni kama bonanza. Sasa unamrejesha tena Ibrahim Classic Mawe. Una nini la kuambia mashabiki zake sasa wakae mkao gani kumuona Ibrahim Classic tena kwenye ringi ya HB?
Yule jamaa ni full package ya boxing. Ni entertainer, ni fighter, kwa hiyo ana kila kitu. Kwa hiyo kila mtu, kama mtu unapenda kuwa na boxing burudani utaiona kwa Ibra, kama unapenda kuwa na boxing ambayo ni strong punching utaziona, jab utaziona. Kwa hiyo ni full package. Kwa hiyo na huyo bondia wa Kichina, nadhani bondia ambaye ukimfuatilia anaitwa Xua Suliu, na jina lao ngumu kidogo. Nadhani mtakuja kuangalia kitu ambacho ni kipya zaidi. Sisemi kwamba ni vipi, ila kwa maelezo niliyopewa na Ibra Class mwenyewe. Anasema kwa mapambano yote aliyoonyesha, hili anaenda kuonyesha zaidi. Kwa sababu watu wamelalamika sana kuhusu Zanzibar kwamba kajivunja, kafanya hivi, alikuwa na entertain, lakini hili mtu aweze akasafiri kutoka China aje atalii alafu aondoke na kila kitu. Hayo ni maelezo ya Ibra Class kwamba kama alienda kutalii bure basi atalipia ulingoni. Hayo ndio maelezo ya Ibra Class haya. Yes.
Lakini kuna dabi kati ya Ibrahim Classic na Saidi Chino. Kila mmoja anamrushia mwenzake maneno. Hata juzi wakati Saidi Chino anapigana baada ya kushinda akasema anamtaka Ibrahim Classic. Ibrahim Classic naye akamjibu maneno. Umemleta Ibrahim Classic kwenye ringi ya HB. Amuoni mbele kwa kumaliza utata unaoendelea kwa maana ya Saidi Chino na Ibrahim Classic?
Sisi hizi fight zetu tumezipa episode. Hii ni episode number 2. Maybe episode number 3 yawezekana wakao wao. Ni swala la mazungumzo, lakini binafsi mimi mwenyewe natamani hicho kitu. Natamani hicho kitu kwa sababu ni dabi ambayo watu wengi wanaisubiri kwa hamu. Kwa hiyo ni swala la sisi kukaa na hawa management itakaa nao. Ukiona wako tayari, tukifikia mwafaka basi tutaweka mpunga mezani, tutaangalia. Sisi kazi yetu sisi ni kuwaletea burudani na kukuza ngumi ili watu waburudike kwa upande wa ngumi, kwa sababu ni passion yetu sisi. Kwa hiyo hilo kwetu sio gumu. Sio gumu, inategemeana na wao ugumu wao watauweka wapi. Lakini kama wako tayari na sisi tuko tayari, ila tupo tayari kwa njia gani ni swala la kukaa mezani.
Ongea na mashabiki wa mchezo huu. Kama mtu sasa hivi anataka aanze kuchanga changa buku yake apate ile tiketi, una nini la kumwambia? Sababu ushatuambia hapo bauti ni nyingi.